Hii kambi imegusaje pia maisha ya wananchi ikiwemo yeye pia, na natamani hii kambi iendelee kuwepo ambayo itakuwa inatoa huduma hizi bure, au kwa upande wake anazungumzia vipi kuhusiana na hii kambi ya siku 3 ambayo imeandaliwa na halmashauri ya jiji kwenye hospitali ya jiji?
Hii kazi ni nzuri, utaratibu uliofanya ni mzuri sana, hajawahi kutokea. Mmefanya vitu vizuri, mmebuni wabunifu vizuri sana, lakini sasa kuna upungufu kama tulioelezea vile, na watu wengi wanalalamika, huduma wanakaa, na hata ukipita huko nje kule kuna wamama wengi wamekaa katika sehemu tofauti tofauti, ikimaanisha kwamba watu wameitikia, watu wametaka kupata huduma, lakini hawapati katika muda mwafaka. Kwa hiyo next time hii huduma tunaipenda na watu wataitikia zaidi, lakini mjipange vizuri, hasa kwa wale magonjwa ambayo mnaona kwamba katika uzoefu wa halmashauri mnajua kwamba watu wa afya kwamba ni watu wenye matatizo yapi yanayozidi zaidi kule, ongezeni wahudumu wawe wengi zaidi, hata mara nne yake. Na hasa kitengo cha macho ni mtu mmoja tu, yani mpaka utaonea huruma watu wamekaa nje, na yule babu yuko pale anapiga kazi kweli kweli.
Kweli kweli.
Kwa hiyo sisi hatukuweza kulalamika sana, sababu unamwona mtu yuko committed na kazi, anafanya kazi, lakini ameelemewa, mmemwonea kwa ufupi.
Inakuwa
Kwa hiyo inapasa kuongeza watu wengine wahudumu wa macho, hasa mtu mmoja aweke lensi ya pime, atoke aweke hiki, unaangalia hii elfu imegeukia wapi, imefanya nini, mpaka amalize mtu mmoja almost anachukua dakika 10, 15 vile. Sasa watu wako zaidi ya 100, 200 hapo nje, unategemea atamaliza saa ngapi? Hata muda wa kula sisi tumemwacha pale, sidhani si hata kama kula si kama ameenda kula. Ni mtu amejitoa, lakini yuko peke yake.
BT Busy Traffic.